Vijana unasemaje? Yaani rafiki yangu wa Brass Band wao watatuongoza kwa ajili ya wimbo wa taifa, na baada ya wimbo wa taifa ndipo ambapo tutaimba wimbo wa Mwenge, alafu ratiba itaendelea.
Wakimbiza mwenge wote ambao umeambatana na kiongozi wetu, kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wa mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, ndugu yangu na rafiki yangu Comrade Digija, viongozi wote kutoka Ilala na viongozi wote waandamizi wa manispaa, wilaya, chama, wananchi na watumishi wote wa manispaa ya Ubungo, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tumeupokea Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Ubungo, na kwa asubuhi hii pasina kupoteza wakati, Mwenge wa Uhuru utapata nafasi ya kutembelea miradi minane na miradi yote kwa jumla itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 13.5. Sisi watu wa Ubungo tunataka kuwapa nafasi wakimbiza mwenge walifanya jukumu hili kwa uhakika, kwa wakati wa kutosha na ufanisi uliokusudiwa. Hivyo natamka wazi sasa kwamba tuko tayari kwa ajili ya ratiba ya kukimbiza mwenge ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Asanteni.
Tumetumia muda mrefu kutokana na uzembe wa baadhi ya wasimamiaji wa mradi huu. Injinia hakufanya kazi yake ipasavyo ya kuweka nyaraka vizuri, kwa sababu ujenzi umekamilika, tulitarajia kukuta kwamba kuna BOQ ile estimation, lakini pia angekuwa ameandaa summary sheet ya kilichofanyika mpaka muda huu, kwa sababu gharama zote za mradi zilikuwa ni milioni 337, lakini katika utekelezaji lazima kuna kuongezeka au kupungua. Kwa hiyo ile ambayo imetumika exactly ilitakiwa tuikute ameiandaa injinia ambaye alikuwa anasimamia mradi huu, lakini imetulazimu sasa kufanya majumuisho ya hati zote za malipo ili tupate uhakika wa gharama halisi ambayo imetumika hapa, kama ilizidi au ilipungua, na kama
Ni katika kipindi cha miaka mitatu ambayo tumekuwa na halmashauri mpya, lakini tumeweza kufanikiwa kuwa na jengo zuri ambalo kimsingi kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge ametupongeza. Tunamshukuru sana, lakini tunampongeza pia mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya na halmashauri yote kwa ujumla wake kwa kusimamia vizuri na kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika. Lakini ukiangalia baada ya pale tumeenda kwenye mradi wa shule ya Makamba. Ni shule nzuri, madarasa 8 pamoja na madarasa yaliyokarabatiwa pamoja na nyumba za walimu. Ni kazi nzuri kimsingi. Tatizo lilikuwa ni kubwa, changamoto kubwa kwa wanafunzi wetu. Ukiangalia wanafunzi ni wengi sana katika shule ile. Lakini kwa kazi iliyofanyika chini ya usimamizi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, kazi imeweza kufanyika nzuri sana. Tunaipongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan.